Sisi Jeshi la Polisi makao makuu tumepita mikoa mbalimbali kufuatia utekelezaji na utendaji kazi kwa ujumla wa RTOs wetu au watu wanaosimamia usalama barabarani ngazi ya mikoa. Kwa tumepita kufuatilia utendaji wa kazi, lakini ikiwa pamoja na kutoa elimu kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara kuhakikisha kwamba tunazuia ajali. Kama unavyojua bado tuna changamoto ya ajali hapa nchini. Kwa hiyo tumeona ni vyema tupite maeneo mbalimbali nikiwa na wataalamu wangu kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara. Madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani hawatakuwa salama. Tutashughulika nao kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba wanatii sheria bila shuruti. Kuna baadhi ya madereva ambao kimsingi wanafanya kazi yao vizuri, lakini kuna baadhi wachache wanaovunja sheria kwa makusudi. Unakuta kuna mwingine anakuwa na basi lake la abiria, amepewa basi la abiria, anaamua kuondoka na hilo basi wakati akijua kabisa kwamba ni bovu. Unaweza kukuta muda mwingine matairi ni vipara au labda lina matatizo kwenye mfumo wa steering, kwa anaamua tu kusafiri na hilo basi wakati akijua kabisa ni bovu. Au wengine tuliongea majuzi hapa, hata madereva wa malori hapa, tukasema, tukawa tunauliza kwa nini inafika mahara dereva wa lori anaendesha lori ameshachoka, lakini analazimisha tu kuendelea na safari. Wengine wakasema unajua, tunafanya hivi kwa sababu matajiri wote wanatulazimisha kwamba lazima tufike siku hiyo hiyo. Kwa hiyo haiwezekani. Unapojisikia umechoka, tafuta sehemu nzuri, park, pumzika. Kwa hiyo kimsingi tu ni kwamba kuna uzembe hapa na pale, kwa sehemu kubwa ni uzembe. Wengi ni wazembe, lakini tunachosema tu ni kwamba tumewasisitiza RTOs kwamba kwa mabasi haya ya abiria lazima kila siku asubuhi ama mabasi yaendelee kukaguliwa kwa mujibu wa sheria, tukague leseni zao, tutawapima ulevi na taratibu nyingine zote kuhakikisha kwamba tunazuia ajali ambazo zinaweza kutokea safarini. Lakini kikubwa ni kwamba mkiona kuna mwendo ambao si wa kawaida, toeni taarifa, sawa?
Sawa.
Toeni taarifa mkiona na dereva na overtake pasipo kuchukua tahadhari au anakwenda mwendo kasi maeneo ya makazi, anatakiwa aende spidi 50 au pungufu ya 50. Kama ni sehemu nzuri ambayo anaruhusiwa, anaweza kwenda spidi 80 maximum, lakini zaidi ya hapo inakuwa ni kinyume cha sheria, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mkiona vitendo vya namna hiyo au unakuta anaendesha gari huko anaongea na simu, toeni taarifa, sawa ndugu abiria?
Ndiyo.
Tusishabikie mwendo kasi, kwa sababu mwendo kasi unaua, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo tushirikiane kwa sababu.